Kwa majina naitwa Naomi Samsoni, nimetokea Majengo, mtaa wa Serengeti. Ilikuwa ni Jumatano jioni, nilienda kuombewa, nikampokea Yesu. Ni zoni ya Majengo, na nilikuwa nasumbuliwa na mizimu, lakini Yesu kaniponya na sasa hivi niko vizuri. Baada ya kuombewa, nikamwambia mchungaji wa mahali hapo kwamba nilikuwa nina vitu ambavyo tayari nilikuwa nimeshaanza kuvinunua kwa ajili ya kutumikia hiyo mizimu. Mchungaji akaniambia nilete kanisani, ndo nitakuja ni ichomee moto huku. Basi ilikuwa kwamba nije jana, lakini roho ikakataa kabisa kwamba nikasimame kwenye umati wa watu nianze kushuhudia kwamba nilikuwa na mizimu, nikashindwa kabisa. Lakini kumekucha leo asubuhi nikalibeba tena hilo lishuka, nikaenda kwa mchungaji huyo aliyeniombea nikaokoka. Nikamwambia nimelileta, akakataa. Akasema nenda kanisani. Basi Roho wa Mungu amenisimamia mpaka nimefika hapa na ninamshukuru Mungu kwa hilo. Hili hapa.
Sasa mama, nikuulize, hiyo mizimu inafananaje? Litoe tu uniambie, usiliweke huko, kaa nalo huko, kaa nalo, usiogope mama, we uwe na matoa tu, toa, usiwe na wasiwasi. Umekuja mahali salama, sawa sawa, eh? Sasa mimi nataka nikuulize tu kidogo, huyu aliyekuambia ukiwa na hili utumikie mizimu, hiyo mizimu inafananaje? Hebu tusaidie.
Mimi kwa kweli mizimu sifahamu, lakini babangu mzazi aliniita, ilikuwa mwaka jana.
Ila uliambiwa.
Akaniambia, mwanangu, nimekuona unahangaika sana katika maisha yako, katika ndoa, utafutaji hufanikiwe, ila sasa kwa kumekuwa mtu mzima, nataka nikupe kitu.
Ndio hiki.
Nikamwambia kitu gani? Akasema mizimu ya babu yako ambaye ni ya babangu mzaa mimi ndo unatakiwa itumikie wewe.
Aya. Upewe sasa, alafu uanze kuitumikia.
Nikamwambia hivi, mbona tuko watoto wengi? Kwa nini baba halafu unanichagua mimi mtoto wa kike?
Na ni wa kwanza au wa ngapi?
Mimi ni wa pili.
Wa pili.
Akaniambia kama utakataa maisha yako yatakuwa magumu, ni kuanzia kizazi chako kijacho na kinachoendelea.
Ay, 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 ay.
Utakuwa unataabika hivyo.
Yeah.
Nikawa nimekataa.
Ukakataa.
Nikarudi nyumbani kwangu, akaniitia kikao. Kaenda nikakalishwa kikao, baba mzazi.
Baba huyo mzazi. Nakupenda.
Wakanisema sana kwenye kikao. Baada ya kunisema nikaambiwa ninunue mikuki, ninunue mishale, ninunue viti, ninunue vyungu, na hakika maisha yangu yatakuwa mazuri.
Vyote ukanunua. Ulikuwa umeshanunua shuka sasa.
Kununua. Ikanibidi tu ninunue shuka, lakini moyo ukawa unakataa kununua hivi vitu vingine.
Shuka peke yake.
Basi sasa kwa kuwa nilikuwa sijatimiza haya, kuna baridi ambayo inanisumbua sana usiku wa manane.
Baridi.
Baridi, ninatetemeka, ninakuwa kuvaa mashuka, unavaa masuruali, masweta. Yaani ni mateso. Lakini nilivyoenda kuombewa kwa huyu baba ile juzi, jana usiku wa kuamkia leo, ni ile hali ikanijia. Lakini nikajipa amani kwamba si nimeshaokoka. Nikasema kwa jina la Yesu, ile hali ikaisha kabisa siku hiyo.
Amina. Amina.
Ndio hivyo.
Na ulikuwa unasali dini hizi za zamani?
Si.
I see. Kule wanaruhusu mambo ya mizimu na unachanganya changanya kidogo. Unachanganya?
Tunafanya tu.
Kule wanafanya. Sisi ukisha kuja huku yote uliokuwa unawaza, unapanga, unataka kuyatumikia kuzimu, yaendelee huko huko kuzimu.
Sawa.
Yasikae tena kwako.
Sawa.
Na wala usiyatumikie tena.
Amin.
Mama alikuwa anatafuta ufe tu.
Amen.
Utakufa sasa.
Amina.
Utakufa.
Amina.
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 Na usiende kule adui akakuhubiri kwamba shuka lako umeliacha huko.
Sawa.
Yote uliacha hapo jana, juzi.
Amina.
Na sasa yamekwisha.
Utakuwa kiumbe kipya, sawa?
Amina.
Baadaye tutakuwekea mkono tena, sawa eh?
Amina.
Haya, weka chini hilo lishuka. Amina. Haya. Nenda kakae. Jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi kwa majina yangu naitwa Francis Kabipe. Nimetokea Bukonda Moyo. Nimekuja kumshukuru Mungu, mke wangu amejifungua salama. Na kipindi cha ujauzito kwa kweli niliona mkono wa Bwana. Mungu alikuwa akimtetea, akimsaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimezaa mtoto wa kiume anaitwa Samueli. Kama kanisa tumeamua kuja kushukuru Mungu.
Amina.
Namkaribisha na mke wangu, mke wangu karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Sofia Paulo, nimetokea Ukonda Moyo. Napenda kumshukuru Mungu nimejifungua salama.